Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo bila shaka tuna mada nzuri ambayo nimeiandaa kwa ajili yako. Mada ya leo inasema hivi kwamba njia 10 za kutengenezwa kuwa mtumishi wa Mungu, au namna 10, au vitu hivi 10 ukiwa navyo utakuwa ni mtumishi wa Mungu. Unapata kile kipawa na Mungu anaanza kutembea ndani yako na kukupa kibali cha hali ya juu. Ni kweli unataka umtumikie Mungu aliye mkuu wa miungu zote. Unataka kuwa ni mtu ambaye neema ya Mungu ikuandame na baraka zake, kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kwamba atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara mia hapa, kisha uzima wa milele. Kwa na wewe ili upate uzima wa milele lakini pia ufanikiwe hapa duniani, lazima ujitoe kwa ajili ya Injili. Kwa nini watu wengi hapa duniani tumekuwa ni watu ambao hatufanikiwi, hatustawi na hatupati matokeo makubwa? Kwa sababu tumekuwa muda mwingine ni wapeleka taarifa mbaya badala ya Injili ya amani ya Yesu Kristo. Unapokuwa ni mtu ambaye unatangaza Injili, sio mpaka uhubiri, lakini kupeleka taarifa njema za Yesu Kristo, wokovu wa Yesu Kristo, ushauri juu ya Yesu Kristo, neema ya Yesu Kristo, amani ya Yesu Kristo, nakupa uhakika wewe utakuwa ni nyota, utakuwa ni baraka, utafanikiwa, mambo yatafunguka na milango ya maisha yako itafunguka. Sasa ni mambo gani ya kuzingatia ili uweze kuwa mtumishi wa Mungu ambaye atachota baraka za mara mia hapa kisha uzima wa milele? Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Yaani bila kujali hayo yote, bado uzidi kupata sifa katika kila neno jema la Yesu Kristo kama mtumishi wa Mungu. Mstari wa 5 anakuambiaje? Katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga. Kwa sababu anajua kwamba ukishamtumikia Mungu kwa vyovyote vile utapitia changamoto kama hizi. Kuna watu watakupinga, kuna watu watakufitini, tabu zitakuandama, muda mwingine watu watataka wakuumize, muda mwingine watu watakushambulia, mashambulizi yatakuwa ni mengi. Lakini anasema katika kukesha na katika kufunga Mungu akatangazwe, ukawe mtumishi wake. Lakini mstari wa 6 anasemaje? Katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki. Lakini mwisho kabisa 7 anasema katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa Mungu na za mkono wa kushoto. Lakini 8 anasema kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya, kunenwa vyema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Mstari wa 11 anasema vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi wa Korinto, mioyo yetu imekunjuliwa. Kumbe leo nataka nikwambie, unapoanza kumtumikia Mungu usiogope. Mambo gani unatakiwa uwe nayo? Kuna mambo 10 hapa nimekuandalia, lazima jitahidi uyamiliki ili uweze kufanya kazi ya utumishi wa Mungu na uwe mtu wa Mungu na mwana wa Mungu na mtoto wa Mungu na mtumwa wa Mungu. Kitu cha kwanza, hutakiwi kukata tamaa bila kujali ni matatizo mangapi, magumu mangapi, gereza ngapi utapelekwa, au fujo ngapi, au muda mwingine kunenwa kama tapeli, au muda mwingine kama mtu unakuja kupiga pesa, au kama mtu muda mwingine wanaweza kukwambia wewe umepotea njia. Hayo yote utayasikiliza. Unachotakiwa wewe ni kujua unamtumikia the Most High God, Mungu ambaye ni wa kweli, asiye na mawaa, asiyeshindwa jambo lolote. Lakini kitu cha pili, Unachotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii, kwa kukesha, hata kufunga, hata muda mwingine kupitia magumu, lakini ufanye kazi kwa bidii, ujitoe kwa ajili ya Injili. Lakini cha tatu, lazima uwe na maisha safi. Usiendekeze tamaa za mwili, usiendekeze uchafu, acha mambo mabaya yasiyofaa. Hiyo njia ndo itakusafisha, ikuweke karibu na Mungu, lakini upate Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha nne, lazima uwe na ufahamu safi, uwe tayari kuchukua elimu kutoka maandiko matakatifu, si elimu yoyote ya kidunia ambayo itakupoteza. Lakini anataka uwe na subira, uwe na mpole, cha saba. Lakini cha sita, cha saba, uwe na Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu anakwambiaje? Ombeni, takeni roho, karama za rohoni. Ukisoma Wakorinto anakwambia takeni roho, takeni karama za rohoni, kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu atakukumbusha, lakini pia atakufundisha. Roho Mtakatifu ana kazi mbili, ni kukufundisha na kukukumbusha. Kwa hapo utaweza kujikuta unamtumikia Mungu kwa roho na kweli. Ndio maana unaweza ushangae mtumishi wa Mungu anasimama anaongea yani vitu vingine ambavyo unashangaa hivi vimetoka wapi? Ni kwa sababu anakuwa anaongozwa na Roho ambaye anamfundisha cha kusema, lakini pia anamkumbusha. Ndio maana kabla ya kuomba lazima umuombe Roho Mtakatifu, wewe utumike kama chombo tu na mnenaji awe ni Mungu mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu. Lakini cha nane ni upendo wa kweli. Usiwe mnafiki. Beba ule upendo wa kweli, upendo wa dhati ambao utakutoa kwenye levo ya kibinadamu, itakuweka kwenye levo ya upendo wa Baba yetu wa mbinguni. Lakini tisa ni kusema kweli. Uwe ni msema kweli, usiwe mdanganyifu, usiwe mwongo, usiwe ragai, usiwe tapeli, usiwe ni mtu ambaye haumjui Mungu wala haufati kanuni za kimungu. Lakini 10 na mwisho, lazima kuzitegemea nguvu za Mungu, na nguvu za Mungu zinapatikana kwenye neno kwa njia ya imani. Neno la Mungu ndo taa, neno la Mungu ndo njia na uzima, neno la Mungu ndo mwanga wa maisha yako, ndo mwokozi, ndo silaha, ndo upanga wako. Lakini imani inakuwa ni ngao yako ya kukulinda na kila chochote kibaya kitakachoweza kukushambulia. Leo nataka uelewe mambo hayo, uweze kuzijua njia hizi za kuweza kumtumikia Mungu ili upate thawabu, sio rahana hapa duniani, na baada ya kifo uweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mimi nawapenda sana, naona leo mkibadilika, mkistawi, mkianza kumtumikia Mungu, lakini pia mkifanikiwa hapa duniani na kisha uzima wa milele. Asante sana, naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Mungu anawapenda kuliko mimi, kuliko kitu chochote. Mungu awalinde, awabariki, awafanikishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Shalom.